Yo, mambo vipi, inakuwaje watu wangu? Ni Freshboy hapa na niko ndani ya MITTY TV na niko tu nawaambia unaweza pata mangoma zangu pale YouTube, Boomplay, unifollow pale Twitter, upate pale TikTok @FreshboyMusic. Fika pale YouTube, like, share and subscribe na tuone mambo itakuwa vipi, au sio?
Ni Freshboy with Keki.
Hey, inakuwaje watu wangu wa nguvu kama kawa tukiwa ndani ya MITTY TV, of course, you are number one online TV, and of course leo tuko na amazing guest anaitwa Fresh. Wewe noma kweli, anaitwa Freshboy pale hivyo, na of course tunataka tupige naye show siku ya leo. Tusikie bana ametupangia nini kwenye jikoni, kuna kitu mgeni kwa jikoni apart from ngoma zake pale hivyo kwenye YouTube kuna ngoma zingine, na ametupangia nini pia. Huu mwaka anatuachilia album ama anafanya aje yani? Umeona inakuwaje Freshboy bana?
Niko fresh, niko fresh kufika hapa, ya niko fiti.
Uko poa? Yeah, unafeel aje?
Na feel good, fresh barida, niko fiti mimi.
Kabisa kabisa au vipi?
Na feel nimechangamka, eh.
Yeah, noma kweli.
Yeah.
Na Freshboy.
Yeah.
Umetokea wapi huko Nairobi?
Huku Nairobi mimi na stay Kangemi, mtaa ya talent.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Inaitwa 23 23, si ndio?
23, hashtag 23.
23 23, hashtag 23, sio?
Yeah, by the way, Kangemi kuna maartist wakubwa, eh?
Kama wewe.
Ka Freshboy.
Freshboy nini na nini pale. Anyway, jina Freshboy bana, tuanze na pale jina kwanza Freshboy. Imetoka wapi?
Oh, Freshboy ilitoka na nini yangu.
Yeah.
Yaani vile mi sijui nitaiwekaje, but ukinicheki hata mi maluku napiga fresh.
Kila kitu fresh.
Ukiangalia mangoma ni fresh, vida fresh.
Ay, swag pia, fresh look pia, ikakuwa fresh boy.
Yeah, fresh barida. Fresh. Yeah, Freshboy.
Mostly mbona watu wanasemanga, yani wasanii wengi wanakuja na boy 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 pale. Ukiona kama Steve Simple Boy, Steve Boy, Haro, kuna Haro boy sio?
Simple boy. Arrow boy, kuna Nai boy wengi.
Kuna Nai boy, kila mtu ni boy.
Yaani, si mi ni boy. Mimi nakwanga fresh, na feel fresh na mi ni boy.
Sio gari. Yeah. Ni boy.
So, yani tu inakwanga tu ile, yani tu kupendeza msanii, msanii tu anaona tu mimi naweza taka tu nijiite hivi.
Yeah. Inakuwa Freshboy. Yeah.
Inatokananga tu na kupendezwa tu na hiyo jina.
Yeah, kwa na luku pia na nini pia, si ndio? So ukajiita Freshboy.
Yeah.
So majina kamili basi au vipi? Ama Freshboy iko kwa ID. Unajua unaweza kuwa unakuita Freshboy kumbe ni kwa jina kwa ID pale.
Oh, kwa ID.
Yeah.
Ungeulize hiyo swali tukimalizia. Ndio tunaanza show.
No, nachoma.
Nachoma. Okay, majina kamili ni Michael Kurenji Baraza.
Yeah. Baraza.
Kutokea Kitale ndo home.
K, inaitwa K T L, hata hujui jina ni yeah.
Unajua mimi nimestay Nairobi sana, so najua tu home ni Kitale, hata huko sijakaa sana.
Yeah. Okay, sawa sawa basi turudi kwa muziki. Muziki ulianza vipi bana?
Okay, journey yangu ya muziki imekuwa long story na imekuwa poa tena mbaya, but si mbaya sana.
Yeah. Yeah.
Juu mi muziki nilianza, nilipenda sana muziki nikiwa mdogo.
Yeah.
I think nilikuwanga class 5 huko.
Yeah.
Yeah, kuimba imba hivi, kurap, unajua tena mi huwa na rap.
Yeah.
Na rap, naimba nini hivyo. So hiyo ndo nilikuwa napenda nafanya fanya. But hiyo time nilikuwa nafanya tu ile ya kujibamba, unacheki.
Yeah.
But
Leisure time hivi tu.
kwenda kugundua kwa familia yetu pia kuna wasanii. Kuna wasanii, manko, kuna uncle fulani anaimba, kuna my sis anaimba.
Yeah. Yeah. Antonio pale. Yeah. Yeah.
Yeah, so pia mimi niko na tu hiyo nitu imejaribu kunifuata.
So ni kitu uimbaji umetoka kwa damu yani.
Yeah.
Ni imetoka kwa ukoo au vipi?
Yaani napenda sana muziki.
Unasemaje? Yeah. So wewe upande wa muziki pale hivyo ulisema ulianza kwa class 5. Class 5.
Rap rap hivi, but si officially.
Yeah.
Officially ile ati nimeingia studio nikajiita Freshboy ni 2021.
20 2021.
Last year, yeah. Yeah, last year February.
So bado ungali fresh kwa industry.
2021 February hapo.
Bado ungali kwa fresh kwenye industry, sio?
Yeah.
Noma kweli. Anyway, ngoma yako ya kwanza inaitwa nini? Inaitwa
Oh, ngoma yangu ya kwanza inaitwa Day by Day.
Day by Day.
It is a gospel song.
Yeah.
Ilikuwa dedicated, nilikuwa
Mhm. Yeah, kizungu noma, ongea tu Kiswahili haina noma.
kizungu eh. Yaani nilikuwa nimefanyia
Yeah. Mm.
ya sijui nitaisemaje, but nilikuwa nimeifanyia nikisifu God pale amenitoa, yani vile ananipenda day by day, kutokana na changamoto zenye napata, bado naendelea, naamka asubuhi niko fresh nini hivyo, nikaona tu nishukuru God.
Yeah. Yeah. Day by day. Yeah. Yeah. Yeah.
Ilikuwa kama shukrani kwa Mungu.
Okay, ndio ukasema day by day. So ni kama una praise God au vipi?
Yeah, so inaenda hivi: bado unanipenda day by day, daily, day by day, Yesu unanipenda day by day.
Mm.
Unacheki, hiyo ndo chorus.
Yeah. Day by day.
Yeah.
Father unanipenda day by day. Hata mimi naziimba au vipi?
Eh, yani
Father unanipenda day by day.
yani hata ukicheki hata ule umeamka uko mzima, uko mgonjwa, kuna mwingine saa ameamka ameenda usiku na mwingine saa ameamka yuko uhai.
Niko fresh yani, yeah, niko poa sana. Yeah, kabisa kabisa.
Yeah, so yeah.
So ni kumshukuru Mungu tu yani, sio then ngoma yako maybe ni breakthrough kwa baadhi ya ngoma zako. Ni ngoma gani?
Ngoma zangu zote zinakwanga vibe, but ile ngoma yenye naona ni hiyo ngoma inaweza kuwa breakthrough yangu, na hiyo ngoma imependwa sana, nimeifanya audio.
Yeah. Yeah.
Sijaifanya video, audio tu peke yake ishapendwa, video bado.
Yeah.
Inaitwa Lose Control is a love song, hiyo nimeifanya na artist fulani anaitwa Kikiz.
Yeah.
Yo, so hiyo ngoma nikifanya video, ngoma iko na matumaini kubwa sana. Hello, baby, nime lose control.
Imekuwaje kaka bana, imekuwaje pale? Umesikia ngoma inaitwaje? Baby nime lose control. Ukitaka kuipata ipate pale kwenye YouTube of course bana. YouTube au vipi? Siko kwenye YouTube.
Yeah, iko YouTube pale inafanya vizuri, unaweza enda uicheki pale ustream, iko Boomplay, iko Audiomack, yani muziki yangu iko kila mahali, si YouTube peke yake.
Yeah. Yeah. Iko kila mahali. Yeah.
Yeah.
So you lose control unaipata pale kwenye, umesemaje, kwenye YouTube, Audiomack.
Iko Audiomack, iko YouTube, iko Boomplay, iko SoundCloud, iko nini Afritune.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
So maybe ni swali lingine ni kwamba why do you think that your music yani inakuja na style fulani hivi unique sana yani?
So muziki yangu unajua mimi nakuanga unique.
Yeah.
Kwanza nashukuru God juu mimi naweza fanya kila kitu, naweza rap, naweza imba, naandika music, niko na vocals, yeah.
Yeah. Yeah. Yeah.
So mi muziki yangu iko unique cause I have everything that ina msanii anafaa kuwe nayo.
Mm. Mm.
Unajua msanii unafaa usikuwe na kitu tu moja.
Yeah.
Kama ni msanii usikuwe kama unajua kuna wasanii type mbili, kuna msanii rapper na msanii singer.
Maybe yeah.
So inakuanga poa sana ukiwa nazo zote.
Una sing, una rap, then hata kudance maybe pale dancing, yeah.
Yeah, unaandika ngoma, yeah. Inakuanga fiti ukiwa nazo zote.
Yeah. So maybe ni so hii song You Lose Control ndio breakthrough song yako vipi?
Yeah.
Yeah.
It's amazing music.
Unaipenda sana.
Naipenda.
So that's why ukapiga na style fulani hivi ka unique nini pale kama wewe mwenyewe tu.
Kama mimi kabisa, Freshboy.
Unique unique hivyo.
Yeah.
Anyway, so we kama msanii pale hivyo na bado ungali youth, eh? Hebu tuzungumzie swala natonga huu president wa fifth president wa Wajackoyah ama vipi?
Wajackoyah, Wajackoyah, watu wa Wajackoyah, vipi vipi?
Wajackoyah, yeah. Yeah, unaonaje hii swala kusema kwamba angependa sana kuni akikuwa fifth president ana allow bangi kupandwa na kuvunwa na kupelekwa kule nje ni kuuzwa pale?
Unajua mi kenye naona Wajackoyah anakuja na vibe fiti.
Yeah.
Si mbaya. Unajua sahii hao president wote wenye wamekuwa wameacha deni kubwa hapa Kenya.
Yeah.
So na wameshindwa kulipa, wanakuja wakiongeza wakienda.
Yeah.
Wajackoyah kuna idea fiti na tumsupport kabisa, lazima jo hata hiyo story wanasema mtu kama tuseme kama Jamaica si bangi imekubaliwa, but crime huko haiko juu sana.
Yeah. Yeah, kabisa.
Unajua tu wanakuanga na mentality mbaya ati sijui watu ukivuta bangi.
Ukivuta bangi
Kwanza acha nikwambia watu marastafari ndo watu wengine wanakuanga wafiti.
wapole nini pale.
Hao ndo watu wengine wanakuanga wafiti. Unapatanga huyo msee mwenye anajiita ati yeye ni church boy nini? Yeye ndo msee sugu kabisa, sumu.
Yeah. Tafash pale kweli.
So mimi naona ai Wajackoyah kuna fiti akuja tutajirike bana, tumechoka kusota.
Yeah. So kumaanisha unamsapoti.
Ah, kabisa. Kila kijana, hakuna kijana mwenye hayuko nyuma yake.
Yeah.
Vijana wote. Na si ati tunamsupport juu tunataka tutumie hiyo bangi.
Mbona mimi nauliza mbona
Kama mimi situmiangi.
yeah.
But mimi namsupport uchumi, unaona sasa hivi ni uchumi imeanguka.
Sababu ya manifesto yake, sio?
Ya, haya ma.
Sababu unamsupport sababu ya manifesto yake.
Wajackoyah forever.
So what if wakisema sasa yeye ndio president wa fifth president wa Kenya? What will happen? Ama utafeel aje akiwa kama ni fifth president of Kenya?
Ai, nitafurahi sana hiyo siku.
Yeah.
Ai, nitafurahi sana. Kama msanii nisikie Wajackoyah, unajua tena yeye ni msee, unajua akiingia pale tuko tu sure si kama wasanii lazima atatusupport.
Yeah, yeah,
Si unajua president wengine wamekuwa wanakuja tu na ma promises.
yeah.
But Wajackoyah unajua ni mtu amesoma, unasikia ndo amesoma Afrika hakuna mwenye amemshinda.
Kwa kitabu, upande wa kitabu wa book nini nini.
Hakuna. So unaona yeye akiingia pale anajua hata sasa ashapanga, ashajua tu wasanii lazima wakuwe kipaumbele kwa serikali yao.
Yeah. Hapa mstari wa mbele, yeah. Sasa upande wa ni wasema mayouth pale wako mstari, sababu je, manifesto yake mostly inakuza nini mayouth pale. Na so upande wa wazee pale hivyo, unajua pale wazee wamelelewa wakijua bangi ni mbaya, na sisi youth tunasema tukipitisha Wajackoyah na manifesto yake sisi tuko sawa. So upande wa wazee bana, unaona aje pale?
So pande wa wazee hapo
Sababu pale unajua ameface tu ana amefocus ama base kwa nini kwa mayouth peke yake.
kama vile tu nisema huyo ni msee amesoma na anajua venye atacheza hapo.
Yeah.
Obvious hakuna mwenye ataacha, si ndio president. Anajua vile atacheza, lazima kila mtu atakuwa comfortable na yeye na atakuwa satisfied na yeye.
Atakuza kila mahali upande wa basing kwa manifesto yake, si ndio? Anyway, so vipi upande wa muziki? Kuna tukule upande wa muziki, kuna ngoma jikoni ama unatupangia nini huu mwaka?
Ngoma jikoni ziko mingi, yani ngoma ziko hivi.
Yeah.
Hata nilikuwa nafikiria huu mwaka ni drop album, but nilikuwa na drop EP kwanza.
Yeah.
Very soon kuna EP nashughulikia. Unajua kuna time nilikuwa na EP nafaa ni drop last year, but kukatokea, unajua tena nilikuwa shule, nilikuwa form 4.
Yeah. Yeah. Yeah.
So hizo kukatokea nini mingi na kukatokea yani vitu ambazo zilifanya sikuweza kudrop hiyo EP, sikuweza kuimaliza.
Yeah.
Although though nilikuwa nimefanya some of the nini audio kama tatu hivi kwa hiyo EP.
Single audio hivi. Yeah.
Ilikuwa EP ya ngoma tano, nilikuwa nishafanya audio tatu.
Yeah.
So ikafika mahali vitu zikakuwa hard, nikaona hiyo EP sitai drop, but this year ina come very soon.
Yeah. Yeah. Yeah, so
Watu tu nini wangu tu mafans wangu wakuwe ready. Kuna EP na come ile moto nimeficha kwanza kuna Ugandan artist ni dem, nimemficha pale, mtamjua tu, sitaki niwaambie saa hii, mtamjua.
anaitwa nani pale? Nataka kumtaja saa hizi.
Ni mnoma, ni rapper, ni ako pale.
Kale.
Hapa Kenya pia nimeweka wasanii wawili.
Yeah. Wakenya unaweza wataja ama bado ni siri kwako?
Kwa Kenya.
Yeah. Ama ni siri tu.
Wacha ikuwe siri. Wacha ikuwe siri.
Yeah, but sasa ikifika time ya shout out bana au piga up lazima tu utawataja au vipi?
Yeah. Yeah. Yeah.
Okay, na umesema kuna kitu kwa chikoni. Umejua kuna yule maybe amesikiza anasema ah, ipi ni nini bana? Au msanii bana tena Wajackoyah amemwingia ndani ama vipi? Ipi ni nini bana in full bana?
Oh, EP, unajua hata wasanii wengi, by the way, wasanii wengi wanaitanga tu na drop EP na wajui EP ni nini.
Umesema hii. Yeah.
EP inaitwa extended playlist. Inabidi mcheze na M-Pesa nimewaambia. Extended playlist.
Extended playlist.
Playlist.
So kwani inamaanisha nini? Mimi bado sijakuelewa pale.
That is an EP. So extended playlist, si unaonanga kwa ngoma unakuanga na kama tuseme kwa hii kuna ngoma zenye unapenda.
Yeah. Yeah.
Si unaendanga unaunda playlist yako unaziweka hapo.
Yeah.
But hazikuangi mingi, unaweza kuwa unapenda ngoma kama tano hivi sita.
Oh, yeah.
So unaziweka hapo, hiyo inakuwa playlist. But tena kuna zinaweza kuwa mingi ndo zinaenda inaitwa album. Unaona?
Okay.
Hiyo ndo tofauti ya EP na album.
So kumaanisha kuna pale kwa YouTube unaweza pata best of Freshboy.
Yeah?
Best of Freshboy.
YouTube.
Ukienda pale kwenye YouTube unaweza pata kwa mfano best of Freshboy. So unapata ni ngoma kama tatu, nne ama kadhaa.
But sahi kuna kwa sahi bado sijajua hiyo Best of Freshboy inakujanga like kama DJ ndo amezifanya.
Yeah.
Anaifanya na anaweza kutumia niweke kwa account yangu ama kwa account yake hivyo.
Mix pale pale. Yeah.
Inakuanga tu ni mix yenye iko tu na ngoma za Freshboy peke yake.
Yeah. Peke yake.
But hiyo sahi bado, yeah.
Bado sasa hiyo hauwezi relate na EP.
EP. Hiyo pia ina rate na EP, siko tu na best of zako but zikuwa mingi sana.
Yeah.
Hiyo itakuwa album, haitakuwa EP.
Oh, okay.
Zisikuwe zinapita kama 7. Yeah.
Ay, then kwa ushatuchapia ngoma yako umesema hii ngoma itwangaje?
Lose Control.
Lose Control ndio.
Yeah.
Hope through hii ngoma ndio na hope kwamba itatingiza, itashtua au vipi?
Hai ngoma fiti sana.
Yani yeah.
Kabisa kabisa.
So tukielekea maybe ni kumalizia pale, sio? Kuna wale oh, already ushakuwa upcoming already. Ushakuwa ama ushapita ile ushapita
Kwanza sipendangi kutumia jina upcoming. Unajua kutumia upcoming, hata kama wewe ndio umefanya ngoma moja usijiita upcoming.
yeah.
Juu utaishi tu kuwa upcoming hadi utakuwa unajiona.
Yeah. Upcoming artist.
Unajua kitu moja ni kwanza nataka niambie artist wenye wanaochi.
Yeah.
Kujiamini na kujitambua inakuanga kitu mzuri.
Yeah.
Unajua mimi semange, mimi naonanga tuseme msanii kama Otile Brown ni msanii mkubwa nini, but huyo msanii ni sijui nisemeaje, ni usijiweke ati ule msanii mimi siwezi mfikia, ati Otile Brown ni msanii mkubwa, mimi ndo naanza niko na ngoma moja, nitaimfikia kweli?
Yeah. Yeah. Nini na nini pale? Yeah.
Ama ukimuona pale hadi unaogopa kwenda pale nini, ama ukimuona unajua unaweza kutana naye ama akwambie wewe nitokee kwa njia sijui nini, ama uende kuongea naye akufukuze.
Yeah.
Usijidharau, jionenge wewe ni star, jione wewe ni star, unamshinda.
Yeah.
Hii kitu yenye tu iko inamweka pale juu ni fame.
Peke yake.
Pia yeye alianzia tu, alikuwa tu mahali ulikuwa hapo, Wewe ni star already.
Alikuwa tu pale chini.
Kwa nini?
Sasa nasemaje? Suru katisha. So ule mwenye anafikiria. So tuseme upcoming artist ni ule mwenye bado hajaingia studio, sio?
Yeah, yo, yeah.
Bado hajaingia studio.
Yeah.
Lakini kama ushafika studio wewe already, wewe ushakuwa up, wewe ni star.
Wewe ushafika studio, wewe ni star. Kwanza msanii afike studio na achape video.
Wewe ni star. Yeah.
Respect yo msee. Juu kuna kwanga process hapo, hata kama ni video tu moja.
Amefanya kazi. Yeah. Kuna shughuli.
Kuna process ingine hapo kali.
Kuna shughuli. Sasa basi wale wenye unaweza wanataka kuingia kwa studio. Basi hawajaingia kwa studio hata kidogo, ndio wanataka kuingia. Unamwambia nini?
So mimi naweza mwambia tu kila kitu inakuanga na time. Maybe time yako inaweza kuwa si saa hii.
Yeah.
Unajua tunaendanga na plans za God. So inaweza kuwa maybe si saa hii si time yako.
Kabisa pale.
Juu pia mimi hata nimekaa kitu kama 4 years nikitaka kuingia studio but time yangu ikuwa imefika.
Yeah. So imefika.
Nikitamani tu kuingia studio, time yangu haijafika.
Yeah. Yeah.
But ilifika niko form 3 kaingia studio. Na nashukuru God. Yaani ukiamini God kila kitu inakuanga tu nywe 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 fresh fresh.
Yeah. Fresh. Kila kitu fresh kama Freshboy au vipi?
Weka God mbele hata kama unafanya secular, weka Mungu mbele.
Yeah. Kwanza. Kwanza. Anyway, maybe kwa kuna msanii bana angependa kujua Freshboy kindani ama Sio kiundani sana. Freshboy pale unatambulika aje maybe kwa social media ama social handle zako pale?
Oh, niko social handles za zote.
Yeah.
Niko TikTok, YouTube,
Yeah. Yeah. Yeah.
Facebook, niko na page, niko Twitter na Instagram.
Yeah. Yeah. Yeah.
So ukienda pale tu search Freshboy Music, Freshboy, usiweke space, Freshboy ina space, ni one word.
Yeah. Yeah.
Freshboy, ndio uweke space, uweke music. Utaona hapo nini ya purple. Purple na green green hivi.
Colors fulani.
Hiyo ndo profile yenye nimetumia kwa social media zote.
Yeah.
Ukiona tu hiyo jua ni mimi.
Oh, okay, sawa.
Yeah.
And then
Mm.
unajua nimejua kuna kitu maybe wanafanya maybe kwa social media pale apart from music.
Mm. Eh.
Ni nini hiyo? Sababu hiyo kitu inaweza kusaidia maybe. Nini hiyo apart from music?
Oh, apart from music, mimi ni professional videography, video editor.
Yeah.
Mtafute pale na hizo vitu zote nafanya hizo, kama tuseme ma shooting hizi za acting, ma actor hizi shoot hizo vitu kuedit, zote hizo nafanya.
Yeah. Yeah. Mm.
Pia mi ni graphic design na yeah, graphic designer na kudesignia wasanii kama mnataka maposta nini hizo na designia.
Mm. Yeah. Yeah.
Yeah, pia mimi napenda kusupport talent. Kuna group nakuanga nayo ya watu wenye wako na talent wanajiita Impala African Talent.
Yeah.
Wale watu hiyo wana dance mbaya sana na wapenda sana, hao ndio huwa na support pale.
Oh.
Like support yenye unawapea pale, si unajua mtu akisemanga support watu wanadhani like unawapea do nini hivyo.
Nini na nini pale?
So mimi nikiona mtu, yani mtoto yoyote mwenye ako na talent pale chini, mtoto tu yoyote namchukua hiyo talent yake, najaribu kile yenye niko nayo yenye naweza msaidia nayo talent yake ikuwe on social media, maybe huwezi jua nani ndo anamuwatch atakuja support nini hivyo eh.
Yeah. Mm. So unamfungulia account ama unaweka kwa account yako?
Hiyo account hiyo moja hiyo ya hiyo si yangu ya Freshboy, hiyo ya Impala African Talent iko inajiita Impala African Talent.
Hiyo yako. Okay.
Hiyo tu ni ya kids, ya watu hiyo wenye wako na talent, dancers, wa kuchora, wa nini, spoken word, marappers nini hizo.
Mm. Nini na nini pale hivyo. Yeah. Yeah. Nini pale hivyo.
Hao wote nawachukua na support mali naweza. Yeah.
Okay, sawa basi maybe kuna mrembo mahali anakusikiza.
Mm. Mm.
Sema ningependa kufanya kazi na huyu boy. Inakuwaje? Unamkubalia au vipi?
Unajua obvious siwezi kataa, but mimi kitu yenye naangalianga hata collab yoyote before nifanye collab, kitu yenye nitaangalia, nitaingia kwa nini yako kwanza, nione kazi yako, nione venye unasukuma muziki yako, unapushaje muziki yako.
Yeah. Yeah.
Ni unajua tena mimi siwezi fanya si ati semi kwa ubaya, but tena unajua unaangalianga ule mtu mwenye unafanya naye collab. Unajua kuna mwingine tuseme kama mimi sahii subscribe zangu wanaelekea 500, alafu uko na subscriber that unataka collab, unaona hiyo haiwezi, hiyo haiwezi, hiyo haiwezi.
Mm. Mm. Bado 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 bado. Lazima bado.
Me lazima ukuwe kama na mimi ama ukuwe unanishinda hapo ama ukuwe umenikaribia hapo eh, unacheki yeah.
Ama juu kidogo pale. Yeah. Ndio mpige collab.
Mm.
Anyway, so mtongaje social media pale umemalizana nazo?
Social media ya Twitter Freshboy Music pale, na mimi ukinifollow na huwa na follow back.
Yeah. Yeah.
Kwanza Instagram na Twitter huko ndo huwa na stay sana, ukinifollow na follow.
Mm. You follow me, I follow you.
Yeah, yeah.
You follow me, I follow you.
Mm.
Anyway guys, bana nimekuwa Miti Simon nikiwa na Fresh, anaitwa Freshboy, Freshboy. Baby I wanna lose control vipi?
Eh?
Inasemaje? Baby I wanna lose control.
Baby nime lose control, control for your love.
Control. Control. Wewe.
Baby nime lose control, control for your love.
Yeah man. Control for your love. Fika pale, fika pale, fika pale kwenye YouTube utapata ngoma yake Baby Lose Control, na kuna nyingine pia Mwenyezi Mungu kwanza anamweka mbele, nisema day by day, yani anamshukuru Mwenyezi Mungu yani kwa kumwezesha kuamka siku ya leo nini na nini pale.
Yeah, yeah.
Fika pale, anaitwa Freshboy, subscribe pale kwa channel yake, na before subscribe watch at least 2 minutes pale hivyo, alafu usubscribe na watch, like na ushare hiyo content yangu vipi.
Yeah.
Kama nimekuwa wako Miti Simon yani.
Na before tumalizie naweza piga shout out to watu.
Yeah, of course bana.
Unajua kuna watu wenye napendanga mimi huwa napenda sana ku big up watu wenye wanisupport sana.
Yeah. Yeah.
Kama nani pale?
Ningependa kubig up ma show host wote kama huyu Miti hapa.
Yeah, asante sana.
Ni Miti Simon.
Mimi ni Simon, Miti Simon mwenyewe.
Wenye wana support talent kama hapa sasa hivi. Unajua kukamwa hapa kwa hii show, huwezi take it for granted, eh?
Kabisa.
Nashukuru sana bro kwa hapa.
Karibu sana, mimi mwenyewe nimeshukuru pia.
Nashukuru pia kuna best yangu anapenda, amenihojihoji mara kadhaa, anaitwa Horace.
Yeah.
Pia na big up sana pale, na big up my director anaitwa Travi.
Yeah.
Big up Travi, najua unatazama, big up sana. Na big up producer wangu anaitwa Darwin.
Darwin.
Huyo producer ni mkali bana.
Yeah, ashanifanyia kazi pia, namtambua.
Unamjua? Huyo producer ni mnoma.
Namtambua.
Na big up, na big up.
Ehe.
Na ya mwisho na big up mafans wote ambao wana support Freshboy. Nawapenda sana.
Wote. Ya pale kwenye mtandao pia.
Yeah.
Mafans, unajua kuna mafans kwa mtandao wanakuona lakini comment wafanye nini pale? Wanakuwa tu wanakulike alafu wanaproceed. Pia hao shout out kwake, si ndio?
Waingie pale wa comments waniambie, unafaa ufanye hivi. Na unajua mimi hizo comment napenda kupitia.
Yeah.
Nione mtu akiwa na swala ati, Freshboy unafaa ufanye hivi.
Ehe.
Leo hujafanya hivi, umekuwa interview umeongea hivi, nafaa usiongee hivi, Huwa nafuatilia.
Yeah. Sawa sawa. Anyway, ni kama nimekuwa hapo Miti Simon, of course pia mimi napiga kama shout out kwa nani anaitwa Horace pia amenihost siku moja pale. Aha, Rad Kimcheje the fashion designer na content creator pale pia CEO wa G4G. Big shout out kwako pia. Anaitwa nani mwingine pale Funnel B bana, shout out kwako pia. Na wasanii kadhaa pale ambao msijawataja, ila pia kuna Real Max pale, kuna Game Ups pale hivyo, kuna Redai pale hivyo, wasanii wa big sana pale hivyo. Nawapenda sana mafans wangu wote na Mungu aweze kuwabariki. Next time mida kama hizi pia.